Na kwenye hili jambo la ukatili ningetamani pamoja kwamba kuna NGO zinahangaika, lakini wote tuwe pamoja. Watoto wetu wanapoharibika tunaua taifa la kesho. Unajua politics discuss election, lakini visionary leader wana discuss generation. If we don't protect our generation na kizazi kinachofuata, itafika hatua hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mimi niwaombe tusiwaachie tu watu fulani wa kuhangaika, tuwe pamoja, kwa sababu watoto wetu hata kwenye mashule, taarifa ametoa takwimu hapo Ngorongoro, watoto pale Ngorongoro Girls watoto wanashindwa kuendelea na masomo. Yaani kweli katika kipindi hiki ambacho mama kwa upendo wake kaleta pesa za kujenga madarasa ya kisasa yenye kila kitu na elimu ni bure, alafu eti watoto wanaharibika. Sasa badala ya kuitumia fursa kwamba tukao tuipate, watoto ndio waziku, alafu tupo tu. Na mtoto akienda anavyotaka mama, sasa hivi kila mtu yuko busy kutafuta pesa. Nilikuwa naambia siku moja kwenye mkutano mmoja, sasa hivi familia hazitengenezi tena mke wala mme. Familia ziko busy kutengeneza mchumi, mhasibu, mwanasheria, engineer. Sasa akija kwenye familia, mtoto analelewa na house girl. Na unakuta mtu anamsomesha mtoto wake kwenye shule za international, lakini muda mwingi anaspendi na mtoto ambaye hakumaliza hata la saba. Sasa unaona combination inavyokuwa, yani huku anatoka kwenye dunia nyingine akija kwenye dunia. Haina maana kwamba tunawasema kwa kuwadharau, lakini na sisi wazazi tunalo jukumu la kufanya. Tusiwe busy sana kutafuta pesa ambazo mwishowe wale tunataka kuwalisisha hawataweza kulisi. Movie moja ilikuwa naiangalia, mama anajieleza, amuuliza mtoto wake, akasema nakuandaa wewe kuwa CEO. Akamwambia mama, lakini mimi nakosa muda kukaa na wewe. Akasema no, nimekuwekea walinzi wanne, nimekuwekea watu wa chakula wanaokuhudumia mambo ya chakula na kufua wako 6, nimekuwekea walimu wa kukufundisha tuition wako 7, ninakupa gari, nakupa driver. Is not enough? Yaani mama anaonyesha mpangilio wa staff aliowapanga kwa mtoto wake, inatosha mtoto kuonyesha mama anampenda. Mtoto anamwambia hapana, mimi nataka muda wako wewe. Mimi nataka kuongea na wewe. Mimi nataka mambo yangu ni share na wewe. Kwa ndugu zangu, tukiacha mambo mengine, tunalo jukumu la kimsingi la kuhangaika na familia. Kwa hiyo familia ikiyumba, hawa watu wote tunaona wazembe huku, wezi, wala rushwa, watumiaji wa madawa, asili yake ni kwenye ngazi ya familia. Kwa hiyo niwaombe pia kila mmoja ajitahidi, tafuta pesa lakini tenga muda wa kuwa na familia yako, ili ujue hata mwenendo wa tabia ya mtoto wako.